Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Anwa'u tauhidi wa fawaiduhu, aina za tauhid na faida zake. Swali la sita, qala almuallif, anasema muallif, limadha arsala Allahu rusula, ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amepeleka mitume? Hal jawab, arsalahum lida'wati ila ibadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala amepeleka mitume kwa ajili ya kulingania kunako kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafi sharki anhu, na kukataza watu kunako kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghuta, na sikupeleka mimi Allah subhanahu wa ta'ala katika kila umma mtume, an i'budu Allaha, ili alinganie kaumu yake wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wajtanibu taghuta, na waepushe, walinganie watu, yani walinganie watu kunako kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na waepushe wao kutokamana na taghut. At-taghut iliyotajwa katika aya katika suratu Nahli aya 36, ashaitanu da'i ila ibadati ghairi llah, ni mashaitani wanaolingania watu kunako kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa katika mashaitani kuna mashaitani aina mbili, mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. So haijalishi ni shaitani wa kijini wa kibinadamu ambao wanalingania watu kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii ni thibitisho tosha ya kuonesha kwamba mitume wote walitumwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ambao ni kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha la ilaha, kila kinachoabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha illa Allah, ya kwamba ni Allah peke yake anastahiki kuabudiwa kwa haki. So pia sisi inapaswa katika kulingania watu tunapaswa kuanza na ile la ilaha illa Allah. Wakati unapomlingania mtu, sawa kuwe ni Muislamu na sawa ameingia katika Uislamu au mtu ambaye siye Muislamu, mlinganie kwa at-tauhid ambao ni la ilaha illa Allah. Lakini inakuwa tofauti, sisi hatufuati ile sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mitume alayhi salatu wasalam. Wao walikuwa wakilingania kwa tauhid. Jambo la kwanza ilikuwa ni la ilaha illa Allah. Lakini zama zetu unakuta mtu labda mfano mathalan ameingia katika Uislamu, jambo la kwanza ambao yeye anafundishwa labda ni kutawadha au ni kusoma Qur'ani au ni kuswali. Lakini inapaswa mtu akiingia katika Uislamu, kitu cha kwanza ambacho wewe unapaswa kumfundisha yeye ni kwamba la ilaha illa Allah, ndio aweze kutofautisha baina ya dini ya Uislamu na ile ambao sio ya Uislamu. Kwa mfano mathalan, Muadh bin Jabal alipotumwa na mtume kule Yemen kwenda kulingania watu, Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia, fahamu ya kwamba mimi nakutuma kwa watu wa ahlul kitab, watu ambao ni wa kitabu, watu sio ambao si Waislamu. Na ukifika kule, jambo la kwanza, faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Ukifika kule walinganie kitu cha kwanza ya kwamba wanapaswa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walinganie kitu cha kwanza ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakikubaliana na hiyo, wafuambie kwamba swala tano imefaradhishwa juu yao. Sasa hivi ndio pia sisi tunapaswa kufanya katika kulingania watu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema sallallahu alayhi wasallam, wal anbiya'u ikhwatun, na manabii wote ni mandugu. Bimaana manabii wote kutoka kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote ni mandugu, kwa sababu wao wote walikuwa ni Waislamu. Wadinuhum wahidun, na dini yao ilikuwa ni moja, au dini yao ni moja ambao ni Uislamu. Bimaana hawa mitume wote alayhi salatu wassalam walitumwa kwa ajili ya kulingania watu la ilaha illa Allah. Hadithu mutafaqun alayhi. Insha Allahu taala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuchukua swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.